Nataka niombe tu nizungumze kitu kimoja. Kinapunguza sana hali ya sisi walipa kodi wa Tanzania, fedha zinavyotumika vibaya. Hii ndio changamoto kubwa sana inayosababisha mfanyabiashara asilipe kodi. TRA sasa hivi umetupongeza, Songwe imeongoza. Lakini nakwambia juzi katolewa hukumu fulani, mmoja mkurugenzi kachezea sijui bilioni ngapi, analipa milioni 8 fine. Lakini kumbuka zile hela walipa kodi, wewe TRA ndio umekuja umechukua kwetu. Sasa nafasi ya wewe TRA, sawa yule kahukumiwa. Je, unasimamia vipi zile hela zetu? Tunaamini yule mtu zile fedha sio barafu. Tungependa TRA iseme na sisi bwana, wadau tunaingia, tunataka tufilisi mali yako. Tunajua kuna mahali unaisa, tunajua una kiinua mgongo chako. Hela hizi tumezikusanya kwa Watanzania. Kesho tunarudi tena Mr. Kayombo, lipeni kodi, wakati kuna mtu kafuja bilioni 8 za ITC, kapewa faini milioni 8. Leo unakuja kunihamasisha mimi nilipe kodi. Kwa hiyo tulizani TRA wakati tunachukua hela zetu, hela zimetumika vibaya, tunajua tuna TAKUKURU kapigwa hujumu uchumi, lakini mimi naingia bwana, mimi ndio nilikusanya hizi hela. Nataka niangalie hisa zako zingapi, ukifungua biashara sehemu nyingine namba yako utalipa, ili kusudi hela ya huyu niliyochukua niliyokusanya ifanye kazi. Tunajua umehukumiwa, tunajua umefanya hivi, lakini wewe ndio ulichukua hela yangu kwangu. Au mimi mwananchi nije kwa TRA, naomba nifungue kesi, siriziki na hukumu hii, hela zetu zimeenda vibaya, ili na sisi tuweze kupata nini, nguvu ya kuweza kulipa kodi. Sio TRA tu mchukue fedha, alafu mkishachukua fedha sisi tumeshachukua, wewe ulimpa vibaya, mahakama imeamua, no way. Wewe ulikuja ukachukua kwangu. Sasa nipiganie na mimi. Kafungwa miaka 8. Hapana, kalipa milioni 8, no. Wewe bwana una hisa, hizi hela sio barafu. Kuna mahali zimeenda. Natafuta kila mahali kwenda, kila kona nitakapoipata. Na ukifungua biashara tena nitataifisha.
Kadri unavyohamasisha wananchi kulipa kodi, mnapata haki na nguvu kuhoji, kama ulivyosema, kuhoji matumizi sahihi ya pesa zenu. Unakuwa na kila sababu ya kuhoji, na ndio maana kama kuna swali gumu ambao huko nyuma tulikuwa tunapata nalo tabu sana, ni kwamba kodi yetu imetumikaje au kwa nini nilipe kodi? Sasa hivi nikija hapa na uhuru wa kusema lipa kodi, kwa sababu kuna mifano kodi yake imetumikaje. Na endapo tukienda huko mbele unaona vitu havifanyiki, una haki ya kuhoji. Mbona tumekuwa tukilipa miaka hiyo yote sioni kitu kinachofanyika? Lakini unapoona mifano kama jengo hili lipo, mambo hapa yamekuwa mazuri zaidi, barabara kwenda Sumbawanga ipo, unaona hospitali imejengwa, mambo mengine yanaanza kuwa mazuri mazuri, unakuwa na amani, unalipa kodi. Lakini kweli katika upande wa matumizi lazima wananchi wawe na nguvu na haki ya kuhoji, kwa sababu ni haki yako ya msingi kuhoji kodi yake inatumikaje. Ndio maana unaona hata wabunge kule wanakuwa wakali, wanadai maendeleo ya maeneo yao. Wananchi wangu wanalipa kodi, lakini barabara fulani nataka uniambie itajengwa lini. Mpaka mbunge anaweza akasema natoa shilingi kwa sababu nataka nipate majibu ya kina. Wananchi wananisubiri, wanataka kujua barabara itajengwa lini, au kuna mradi unafanyika pale, au unaenda ndivyo sivyo, wanahoji huu mradi utaisha lini, mbona tunaona kuna kusuasua, kuna mambo kama hayo. Tunaona viongozi wanazunguka, waziri mkuu, rais, makamu wa rais wanazunguka maeneo mbalimbali na kuweka msukumo juu ya miradi ambayo inaonekana labda inaregarega au ina kasoro za hapa na pale. Hayo yote ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaridhika na kile kitu ambacho kinafanyika kutumia pesa za walipa kodi. Kwa hiyo uko sahihi kabisa, una haki ya msingi kudai, kuuliza na au wakati mwingine hata kuhoji pale ambapo unaona ndivyo sivyo.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mweka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.